Karibu sana katika makala hii na ningependa nikukumbushe kubinya subscribe button. Katika makala hii ningependa kuongelea swala moja ambalo ni muhimu sana, pengine hata wewe ungehitaji kulifahamu. Kutokana na mambo ya teknolojia kuwa mapana, kumekuwa na watu tofauti tofauti wakifundisha elimu za nyota, huku wengine wakiweka imani zao ya kwamba elimu ya nyota ni dhambi au ni haramu. Sawa, kimtazamo hatukatai, lakini inakuwa ni dhambi pindi ambapo elimu hii ya nyota itatumiwa vibaya ama kuhusishwa na nguvu za kishirikina. Lakini pia endapo mnajimu au mtabiri atakayekuwa anatumia nguvu za kishirikina basi kuweza kutabiria watu kuhusu nyota zao au kutumia nguvu hizo za kishirikina kufundishia makala mbalimbali za elimu ya nyota, basi huyo ndiye ataifanya iwe haramu, lakini pia itakuwa ni dhambi kwa sababu ametumia udanganyifu. Na tunapoongelea elimu ya nyota huwa ina uwanja mpana sana. Pia historia ya elimu ya nyota iko tangu enzi na enzi, lakini pia hata katika vitabu vya dini kama Biblia, basi mle ndani utawakuta mamajusi ambao walikuwa ni wanajimu na watabiri juu ya elimu ya nyota, walikuwa na elimu juu ya nyota na walikuwa watabiri pia. Hapo tunashuhudia hili pale ambapo Masihi au Yesu Kristo alipozaliwa, basi mamajusi hao waliweza kufunga safari kuifata nyota sehemu ambapo inaonekana, na waliweza kugundua nyota hiyo ni nyota takatifu kwa sababu ilikuwa inang'aa kuliko nyota zingine za angani. Pia nikukumbushe kitu kimoja, kama ulikuwa ufahamu ya kwamba wewe hapo umezaliwa kwenye hii dunia una sababu maalum, na kila mtu ana utambulisho wake na nyota yake ya kipekee ambayo ipo kwa ajili yake. Pia wanasema sayari ziko 9 katika mfumo wa jua. Ni kweli sayari ziko 9 katika mfumo wa jua, huku zingine zinaendelea kuongezeka siku hadi siku hadi nyingine zimeshindwa kupatiwa majina. Lakini kitu cha kufahamu ni kwamba hata wewe jinsi ambavyo unaendesha siku zako, lakini pia unavyozidi kubadilisha mawazo, unavyozidi kuenenda kufanikiwa na nini, kuna muunganiko wa kinafsi na roho ambao uko katika mfumo wa jua unaokuendesha na kukupa mwongozo. Kuna watu nyota zao huwa zinakuwa zina muunganiko na sayari fulani au nyota ya rangi fulani. Kwa hiyo jambo hili sio kwamba ni haramu au ni dhambi, lakini litakuwa ni dhambi au haramu kama limezungumziwa na watu ambao wanatumia nguvu za kishirikina ama tunasema utabiri feki, kwa sababu ana kaelimu na kaujuzi kidogo, basi anataka apotoshe watu. Kwa hiyo hiyo ndo inakuwa ni dhambi, lakini pia inakuwa ni haramu. Ila sio kesi kama ukifahamu nyota yako, lakini pia kama ukifahamu utabiri wa maisha yako, hiyo sio kesi na wala sio dhambi kabisa, kwani hata vitabu vya dini vinaweza kukutafsiria baadhi ya mambo ambayo yapo. Elimu ya nyota ni historia ambayo ilitokea huko bara la Asia, lakini historia hiyo ya bara la Asia mpaka tukapata watu ambao wanaitwa wanajimu ambao walikuwa wanajua kutabiri vizuri kuhusiana na mienendo ya watu, lakini pia na nyota zao ziko vipi. Hii ilishika sana, lakini mfano wao mkubwa kabisa huko katika kitabu cha Injili, ambapo wakati Yesu anazaliwa, basi mamajusi ndio walikuwa ni wanajimu wakubwa, lakini pia walikuwa ni watabiri wa elimu ya nyota, na ndo watu ambao walifanikiwa kwenda kumuona Yesu Kristo. Kwa hiyo kama sio mfuatiliaji mzuri wa Biblia, basi kila kitu kwako kinaweza kikawa ni kupinga tu. Lakini pia kama utatumia akili ya mtu ambaye anakueleza jambo, usipochanganya na ya kwako, basi utaweza ukajikuta wewe kila siku ni kuingia mkenge, kwa sababu hata watabiri wenyewe wa nyota tena walifanikiwa kumuona Masiha ambaye alizaliwa kule Bethlehem. Wewe unaanzaje kusema ya kwamba ni dhambi au ni haramu? Utakuwa unakosea sana, ina maana unapingana na vitabu vya Injili. Na ukitaka kujua ya kwamba elimu hii ya nyota ilikuwa imekamata sana, ama tunasema utabiri wa nyota ulikuwa umekamata sana kulingana na ile nyota kiasi ambacho ilikuwa imeng'aa sana kuliko nyota zingine za angani, hata Mfalme Herode aliweza kuliona hilo, hivyo akahitaji kumwangamiza Yesu Kristo baada ya kusikia utabiri kutoka kwa wataalamu au mamajusi.
Wanajimu na watabiri wa nyota walipomwambia kwamba nyota hiyo inaashiria ufalme mpya au mtoto aliyezaliwa ni mfalme. Jambo hili lilimchukiza sana Herode na akahitaji kufanya tukio la kuua wazaliwa wote wa kwanza, akiamini hata Yesu Kristo ama Masihi atakuwa ni mmoja wao ambaye atauliwa baada ya kujua ya kwamba atang'olewa kwenye kiti cha ufalme. Hivyo aliona afanyayo baada ya yeye mwenyewe kuishuhudia nyota, na akahitaji mamajusi ama wanajimu, wataalamu wa nyota waweze kumtabiria ni nini ambacho kitatokea. Na kwa kipindi hicho watabiri wa nyota au wa mamajusi walikuwa wanaheshimika sana hata na viongozi wakubwa. Kwa hiyo kama mtabiri wa nyota atakuwa anatabiri nyota kwa njia iliyo sahihi, kwa mwongozo wa imani, lakini pia na Roho Mtakatifu, basi huyo ndiye anapashwa kusikilizwa. Lakini kama atakuwa anatumia nguvu za giza au anakushauri kwamba kuisafisha nyota yako, sijui nenda kwa mganga, sijui nenda wapi, mizunguko inakuwa mirefu, na wakati hata siku moja nyota haiwezi ikabadilishwa. Sawa, itafifishwa, lakini kubadilishwa haiwezi kamwe kubadilishwa. Hivyo kikubwa wewe ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Kama ni Mkristo, muombe Yesu Kristo na Mungu, lakini pia kama ni Muislamu, basi swali sana, omba dua sana, mshirikishe Allah aweze kukusaidia, na wala sio kutumia janja janja ya aina yoyote ili utapotea ndugu yangu kwenye mistari iliyo sahihi na kuingia katika imani ambazo zitakufanya upoteze msimamo wako. Kwa hiyo jambo hili nimeona nilielekeze mapema, hivyo utajua kama elimu hii ya nyota sio sahihi au ni ya uongo kwa mtu ambaye anakutabiria, ni pale ambapo anatabiri vitu ambavyo haviendani kabisa na mfumo wako wa maisha, lakini pia anatabiri mambo hayo bila kumhusisha Mungu. Hapo itakuwa ni tatizo. Hata vitabu vya dini vimeandikwa kupitia tabiri, lakini pia ufahamu ya kwamba yaliyomo mle ndani ni historia za watu, lakini pia maneno yale ya kihistoria ambayo yapo mle yamepewa nguvu ya pekee kwa sababu yanaonyesha uhalisia wa maisha ya watu watakatifu, huku yakiunganishwa na neno la Mungu mle mle. Kwa hiyo usione ya kwamba mbona Biblia ama Quran inakuwa na nguvu sana, ni kwa sababu ya nguvu ya neno la Mungu ambalo lipo mle, lakini pia imeambatanishwa na neno Mungu. Kwa hiyo vitabu vya dini havina janja janja, hivyo utakutana na historia za watu mbalimbali ambazo zinakupa wewe mwongozo namna gani unaweza ukaishi maisha ya kitakatifu na kuenenda na kuweza kutambua uwepo wa Mungu na ukatumikia kwa roho na kweli. Mwingine utasema inakuweje ni historia, Biblia ni historia au Quran ni historia? Kuna historia ya Masihi, maisha ya Masihi yote yapo mle. Kuna historia ya maisha ya Yesu Kristo, kuna historia za maisha ya kina Nabii Isa, kuna Ibrahim, wakina Abraham, wakina Hawa, wakina Adam. Kwa hiyo ni historia ambayo imeunganishwa na nguvu ya Mungu, ndo maana ina uwezo wa kubadilisha mambo, lakini pia ina uwezo wa kufufua imani ambayo inakuwa imekufa kwa mtu. Kwa hiyo nilichotaka nikuelekeze ndo hicho, ya kwamba elimu ya nyota ni haramu ama tunasema ni dhambi endapo itashirikishwa na nguvu za kishirikina au itatumiwa vibaya na watu ambao hawatii nakshi yoyote ya neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa time yako, niseme asante na tukutane katika makala nyingine zinazoendelea.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?